Mambo vipi? Sasa tunataka tupate kidogo content kidogo. Kaka mkubwa, samahani kidogo. Naomba tupate content kidogo. Kuna watu wadau wakubwa sana wa mbwa ambao wanapenda kujua hii. So nitakuwa nakuuliza kwa mbali, maana mimi naogopa.
Haina shida, inakuwa
Hawa ni mbwa, nitakuwa nauliza kidogo na nikujibu. Huyu ni kama unavyoona ndugu mtazamaji, tumekutana na hawa watakuja kujieleza wenyewe, na hapa ni maonyesho ya Nane Nane jijini Mwanza. Atakuja tuambia pengine na moja kwa mbali, kwa sababu angalia unaona una focus kote kote. Atakuwa na moja kwa moja na wao watatueleza hawa mbwa ni aina gani na namna gani pengine kuweza kuwapata, kwa sababu ni mbwa wanaovutia, ni kivutio kubwa sana katika maonyesho ya Nane Nane hapa Nyamhongolo jijini Mwanza mwaka 2024. Au huyu mbwa ni aina gani?
huyu mbwa anaitwa Caucasian.
Caucasian.
Yeah, ni breed kutoka Russia.
Okay.
Yeah, kama unavyomuona.
Wow. Huyu kama huyu labda pengine anataka mtu kupata ile mtoto wa miezi 3 au 5, anapata kwa shilingi ngapi?
Kwa papi huyu hapa, maana yake kwanza, cha kwanza ni mbwa ambao yupo katika registered nani club.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ana pedigree, ana certificate pia.
Okay.
Kwa hiyo unapomnunua hata mimi nakutengenezea uzao wake, unajua kabisa natokea hapa, unajua trace nzima ya huyu mbwa.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunauza kwa $1,000 kwa papi.
Okay. $1,000. Papi mwenye umri gani?
Anakuwa na miezi 3.
Anakuwa na miezi 3. Nje na pale tunaona kuna Boerboel pale. Ningependa kuangalia Boerboel ndio mbwa ambaye, ndugu mtazamaji, Boerboel ndio mbwa mwenye kuogopwa duniani kote ule pale. Tukamwangalia kidogo tupate details kidogo kuhusiana na mbwa huyu. Mimi mwenyewe anauza shilingi ngapi yule bwana?
Huyu hapa kwa papi wake yeye anaenda kwa 1.5 milioni.
1.5 milioni. Akiwa kwa mtoto. Mtoto wa umri gani?
Anakuwa na miezi 3.
Anakuwa miezi 3.
Yeah.
1.5 milioni.
Na nusu.
Anakuwa tayari ana certificate yake na kila kitu.
Kila kitu ya full documentary.
Sawa sawa. Kwa nini mtu anataka kupata? Kwa sababu kuna wadau wengi ambao wanafuatilia, wanahitaji ufugaji wa mbwa pengine. Kwa mbwa huyu na huyu tofauti yake nini hasa kwanza?
Tofauti wa kwanza, huyu ni South African Boerboel, anatokea South Africa, huyu anatokea Russia.
Okay. Okay, sawa sawa.
Huyo ni tofauti wa kwanza.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia hao wanakuwa hawana manyoya, hao wanakuwa na manyoya mengi, alafu wana miili mikubwa.
Sawa sawa.
Kama ukiangalia huyu ana miezi 11 mpaka sasa hivi alipo.
Ana miezi 11 huyu. Na yule pale ana umri gani?
Ana miaka 2.
Ana miaka 2. Sawa sawa. Na kwa huyu hapa 1.5 milioni, huyu hapa $1,000. Kwa papi wa miezi 5 vile vile. Sasa mbona na hapa sasa ana shilingi ngapi kwa Tanzania?
Kwa Tanzania ni sana 2,600,000 na
600,000. Kwa nini mbwa huyu ambaye asili yake ni Russia anakuwa na bei kubwa zaidi kuliko Boerboel pengine?
Cha kwanza ni kutokana na sehemu tunapowatolea pia na gharama ya dola, maana wao tunanunua kwa dola, kwa hiyo inakuwa kidogo na bei kubwa.
Okay. Okay. Na bei kubwa zaidi. Namna ya kuwapata sasa, namna ya kuwapata. Ndugu mtazamaji, na mmoja huyu bwana lakini mwoga kweli anatetemeka, unaona, kwa sababu huyu hapa zaidi ya simba. Namna ya kuwapata pengine, kupata au puppies kwa ajili ya kufuga. Kuna watu wengi wana interest ya kufuga mbwa lakini hajui apate wapi breed bora.
Big unapata tu, tuna website yetu Instagram, tunatafuta kwa jina la Giant Breeders Tanzania.
Giant Breeders Tanzania.
Tanzania, yeah. Pia tuna namba za simu ambayo ni 07 82 50 78 10.
Namba za simu ni ngapi? 07
82 50 78.
10.
Yeah.
Na kipeperushi pia tuweza kwa
Unaweza pia na kuperuzi pia. Hii ni business card.
Hii ni business card yao. Kama unahitaji pengine kuwasiliana nao moja kwa moja, kama hujapata kusikia namba vizuri hizo za simu, utaweza comment chini ya video hii na wao pia utaungana nao moja kwa moja. Na physical address tunapatikana wapi?
Pia tuna business card siko na nini Kisesa.
Kisesa jijini Mwanza.
Yeah.
Wow. Tutatembelea mpaka shambani pengine kuangalia namna mnavyofuga shamba lenu likoje, na kwa kweli imekuwa ni kivutio kubwa hapa Nane Nane.
Karibu sana.
All the best.
Thanks.
Natamani ningegusa lakini naogopa wallahi.
Unaweza tu, karibu.
Unaweza kumgusa.
Karibu.
Kwa hiyo naomba tupige picha kidogo pengine.
Karibu.
Asante sana bwana. Umefanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana.
Nimependa sana.
Hapo, shukrani sana pia.
Asante sana. Mimi napenda sana mbwa.
Tuko pamoja. Haina noma kaka.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake.
Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.